Nimeona hata message nyingine uliniandikia kwamba ulitaka kuona ni engage katika maswali but sikujibu, na nimekuwa nikifuatilia. Mimi ni mtu mmoja, sikimbilii kujibu mtu jambo, hapana. Napenda tu kujua kitu kinaitwa kwa Kiingereza sincerity ya mtu. Tulipokutana nawe mara ya kwanza, uliambiwa unataka church, unataka fundamental beliefs, na I sent it to you. Then later niliona kwa status zako ulianza kuadvocate doctrine ya anti-Trinity, na nimeona tarehe asubuhi umenitumia jana, umenitumia fungu ya anti-Trinity. Haujui kile mimi wanaamini. Mimi ni mtu mmoja naamini spirit of prophecy na naamini Bible, na kwa kuzingatia mambo mengi sana ambayo tumeamua na Roho unabii, masuala ambayo inaleta controversy, mimi siingilii kujadiliana, ila mimi nina msimamo wangu, na msimamo wangu unapatana Biblia na Roho nabii, ila mimi si mtu wa mabishano. Nimeona watu wengi sana wanapoingia katika hiyo njia umeingia ni ya kutaka tu kuzua mabishano kati ya huyu kati ya divinity of God, the divinity of the Holy Spirit, divinity of Christ. Na imekuwa watu wengi they spend a lot of time discussing those issues, wanagombana, wakati ambapo tumepewa muda na Mungu wa kutafuta truth as is the Bible spirit of prophecy, tusaidie kushinda dhambi na kushinda maisha haya. Tuko katika a typical day of atonement, na ni lazima tu Mungu atupe uwezo kwanza tushinde dhambi, tuwe na divine character, tabia ya mbinguni, tufanane na Mungu ili tuweze kupokea the seal of God na tuandarike kupokea the latter rain na kujiandaa kurudi kwa Yesu. Lakini ukiona kwako ni la msingi, Paul alitufundisha sana tujiepushe sana na mashindano, tujiepushe sana na maswali kama hayo na kugombana. Kwa hivyo mimi ningekuomba Kevin, mimi si mtu wa namna ile. Kama una ujumbe ambao unataka kuhubiri, kwa hiyo kuna watu wa kuhubiri, hubiri rafiki yangu, una uhuru wa kuhubiri kile unataka, una uhuru wa kuamini kile unataka. Kila mtu ako na freedom na Roho ya Mungu hapo ako free. Lakini ningekuomba mimi kama mhubiri, chunguza maisha yako ya Ukristo, chunguza kama umesimama imara katika imani, chunguza kama leo, kama mlango wa rehema ungefungwa, ungekuwa ndani na ungekuwa umewekwa muhuri wa Mungu. Chunguza kwamba kama utakuwa katika kundi itakao swell the loud cry, kama itapiga kilio kikuu. Chunguza kwamba kama maisha yako iko sawa na Kristo kabla the probation is crossed. Hilo ndio the most important thing. Lakini ingine ya mashindano, mimi siko. Asante. Hello. Hakuna mtu anakuambia usihubiri, kijana wangu. Nenda ukahubiri, nenda do as the prophet did. Jeremiah went to the court of Jerusalem and he put a yoke on the neck and he spoke boldly. Be like Isaiah. Isaiah removed his clothes and went to the street of Jerusalem, speak the word of God boldly. Nobody is against that, my brother. Nenda uhubiri. Kama unaona watu kwa katika imani sio nzuri, nenda ukapambane sana. You can go to church, stand on the church, because that's how the prophets did. They went to the church, walienda pale and they stood firm and they rebuked sin. Do as they did, my brother. Do like Paul or Peter. Do stand firm like Peter, Paul, what they did. Kuna mtu anakujua mimi kile nakwambia, mimi acha kunihubiria. You get the point there? Mimi, I have my Bible, I have the spirit of prophecy. I have my Bible, I can read. I know a lot of apostasy in that very church of which you don't know. I know a lot of things which goes on in the SDA church. And I know what God is speaking about his church and what God wants us to do. But my prayers, I'm still struggling to ask God to give me courage to be among those people be saved, to amend my character, to amend my ways, and to be in a good way with God before the cross of the probation. Na struggle sana nishinde dhambi, nishinde dunia, nishinde self, at least niweze kuwa among those who receive the seal
Ni kweli kabisa mchungaji amekiri kwamba kuna uasi ama apostasi ndani ya kanisa la Wasabato chini ya mfumo. Ni dhahiri kabisa amekiri kwamba kuna uasi, na hiyo uasi umekithiri ndani ya kanisa la Wasabato, na ni kweli nimekiamini. Na tatizo ni moja kwamba wachungaji wa Wasabato chini ya mfumo hawako tayari kabisa kutetea imani yao, kwa sababu wakati unapouliza mtu swali, kumuuliza kuhusu imani yake, anakuwa hawezi akakujibu swali, mara mingi anakupuuzia, ilhali anaona kwamba yeye pengine ako kwa njia sahihi, hawezi tena kutaka kuelimishwa ama kukubali maonyo, kwa sababu tumehimizwa katika Biblia kwamba tukue tukionyana kila siku. Lakini wakati wachungaji hawako tayari kuulizwa maswali na kuweza kujibu kwa kulingana na vile wanavyoelewa, inakuwa changamoto na inakuwa moja ya uasi, kwa sababu wamepuuzia na kukubali kwamba uasi ipo ndani ya SDA chini ya mfumo, lakini hawabanduki, bado wapo hapo hapo. Sasa naomba tumsikilize mchungaji mwingine hapa pia yuakiri kwamba uasi ipo katika kanisa la Wasabato kule makao makuu. Hebu tumsikilize huyu.
Shetani alifanikiwaje kumdanganya Hawa, watu ambao hawakujua dhambi? Ndio kazi kuu ya shetani. Huku kwingine anashughulika, lakini kazi kuu ya shetani, nguvu zote amezielekeza General Conference. Ndio kazi kuu ya shetani ilipo, silaha zake zote ameelekeza hapo. Kazi kuu ya shetani iko katika makao makuu ya imani yetu. Yeye husababisha uchungu kwa kuwarubuni watu walio katika nyadhifa za uwajibikaji na kuwashawishi wasio waaminifu kwa amana zao kadhaa, kwa kuwarubuni walio kwenye nyadhifa makao makuu ya kanisa, na kwa kuwashawishi wasio waaminifu kwa amana zao kadhaa. Katika amana ambazo General Conference inazisimamia ni utume, kwani amana kubwa, maana ndio uwepo wa kanisa, utume, mission. Hakuna mission kama hakuna ujumbe. Kwa hiyo hakuna message, hakuna.
Ni kweli thabiti mchungaji kasema kwamba kazi kuu iko makao makuu kule Marekani, ambayo kanisa kubwa la Wasabato lipo. Na kama kazi kuu liko katika makao ya makuu ya Wasabato chini ya mfumo, yani General Conference, hivi kazi kuu iko kule, lakini unakuta baadhi ya Wasabato ama wengi ambao wako chini ya mfumo ya Wasabato wanakubali kitu ya kwanza, wanaandikiwa maleseni, leseni ambayo ni vitabu ambao wanasoma kila Sabato, na wanaviamini kwamba vimeandikwa, na wale wameandika ni viongozi wao ambayo ni majasusi wameingia katika eneo hiyo, ambaye inakuwa mahali shetani amekita kambi katika makao makuu kule Marekani. Lakini unapohojiana na wachungaji wao wanasema kwamba tunaamini viongozi wetu. Wengine wanasema kwamba kweli kuna changamoto katika Wasabato, lakini hatuna haja ya kujitenga, na wengine pia hawako tayari hata kutetea, hata kuhojiana kwamba tuweze kufunzana, mara tukajifunza, kwa sababu sisi sote tunataka kwenda mbinguni. Lakini wakati unauliza mtu swali anapuuzia kukujibu, inakuwa kwamba hayuko tayari kutetea imani ambaye yeye anakiamini. Kwa hivyo inakuwa changamoto. Hebu tutazame video moja hapa tuone uasi ambaye inakithiri ndani ya Wasabato, lakini hawako tayari kuongelea ama kuulizwa na kupata jibu. Tumsikilize ama tuone hii video hapa. Unaona moja ya video ambayo kweli ni vitu ambavyo vinafanyika kwa Wasabato chini ya mfumo. Ni vitu ambavyo hawako tayari ama wako radhi kuongelea ama kuweza kujifunza. Kwa hivyo inakuwa sijui, inakuwa kama watu wamefunga macho, kwa sababu Wakorintho wa pili 4:4 inasema kwamba Mungu wa dunia hii amewafupisha macho hata nuru ya Injili siweze kuwazukia. Inakuwa dhahiri kwamba watu ama washiriki ama watu wa Mungu ambao wako chini ya mfumo General Conference kwamba wamelala na wamelala usingizi, na viongozi wao pia wamelala, hawako radhi kufunza na kuonya baadhi ya dhambi ambayo inafanyika ama uasi ambayo inafanyika ndani ya makanisa au ndani ya Wasabato chini ya mfumo. Kwa hivyo nahimiza kwamba kama uko chini ya mfumo ya Wasabato, tafakari, kwa sababu wachungaji wenyewe wamekiri kwamba uasi upo, changamoto upo, na kuna baadhi ya wachungaji wengi kwa Wasabato pia wamekiri kwamba kuna shida ama uasi umekithiri. Lakini japo kuna shida katika Wasabato hao, hawako tayari kutafuta suluhisho ama hawako tayari kusoma vitabu vya Roho ya Unabii kupata mwelekeo zaidi. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba watu watafakari njia zao na waone kwamba je, njia ambayo wanaifuata kweli ni nzuri ama si nzuri. Asante.